Mpinzani wetu ni Azam kung'ang'ania nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapo nafikiri nimekufafanulia vizuri.
Leo hii mmewazidi wapi wapinzani wako?
Tumewazidi kwenye kufunga, sisi tumefunga, yeye hajafunga goli. Tumewazidi kwenye kuscore.
Wewe mwananchi unasemaje kutokana na performance ya leo ya Yanga?
Yes.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao waliokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela, matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa, ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege, na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa. Badala ya kutuletea vijana ametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya.
Ngoja nikwambie kitu, mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu dada, kulikuwa na goli tatu. Penalti ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa kulikuwa na magoli matatu na penalti ingekuwa goli la nne, sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalti. Penalti gani ya size ya seli ile? Clear penalti ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi, maana yake ni hii.
Walikuwa washaanza kunenepa, mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawiri.
Tukutane mpira na matokeo matatu, mpira na matokeo matatu.
Lakini sasa hivi tumeshaonyesha kazi, nadhani wamekubali wenyewe. Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti.
Mpira na matokeo matatu.
Wale walikuwa njiti.
Performance ya leo ndani ya
Wale
Tumewazidi kwenye kufunga, sisi tumefunga, yeye hajafunga goli. Tumewazidi kwenye kuscore.
Wewe mwananchi unasemaje kutokana na performance ya leo ya Yanga?
Yes.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao waliokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela, matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa, ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege, na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa. Badala ya kutuletea vijana ametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya.
Ngoja nikwambie kitu, mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu dada, kulikuwa na goli tatu. Penalti ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa kulikuwa na magoli matatu na penalti ingekuwa goli la nne, sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalti. Penalti gani ya size ya seli ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi, maana yake ni hii.
Walikuwa washaanza kunenepa, mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawiri. Lakini sasa hivi tumeshaonyesha kazi, nadhani wamekubali wenyewe. Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti. Wale walikuwa njiti. Wale
Ya leo ya Yanga.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao waliokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela, matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa, ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege, na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya.
Ngoja nikwambie kitu, mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu, dada, kulikuwa na goli tatu. Penalti ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa kulikuwa na magoli matatu na penalti ingekuwa goli la nne, sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalti. Penalti gani ya seli ile? Clear penalti ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi. Maana yake ni hii.
Mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawiri.
Tumeshaonyesha kazi. Nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti. Wale walikuwa njiti. Wale
Slogan yao waliokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela, matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa, ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege, na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya.
Ngoja nikwambie kitu, mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu, dada, kulikuwa na goli tatu. Penalti ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa kulikuwa na magoli matatu na penalti ingekuwa goli la nne, sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalti. Penalti gani ya seli ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi. Maana yake ni hii.
Mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawiri.
Tumeshaonyesha kazi. Nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti. Wale walikuwa njiti. Wale watoto.